Kocha mpya ndani ya Yanga na pre-season aliyopata, bila shaka jana macho yangu yalikuwa sehemu moja tu, muundo wa timu. A, wanafanyaje build up? Idea hiyo build up inataka nini? Idadi ya wachezaji wanahusikaje? B, bila mpira wanapenda kukabia juu, katikati au chini zaidi? Vipi kuhusu distance baina ya mstari yote mitatu? C, wapo vertical sana, yaani wao msisitizo ni pasi za mbele zaidi haraka, au wapo possession based zaidi, au vyote? Tuanze na A. Jana nimeona mara nyingi namba 6 anashuka katikati ya mabeki wawili wa kati kutengeneza back 3, huku mara kadhaa beki wa kushoto Faridi anaingia ndani kwenye kiungo dhumuni. Kuwa na idadi nzuri ya wachezaji kwenye build up na kuoverload pressing ya mpinzani. 3-2-2-3, Israel anasogea juu na anamruhusu Max kuanzia ndani. Faida ya hii kuwa na idadi nzuri ya wachezaji katika kila phase ya mchezo, nyuma, kati na mbele. Kwenye B, sijaona wakikabia juu zaidi, bali wanakuwa katikati zaidi, narrow compact mid block ya 4-4-2, kwamba hawataki wapinzani wapite ndani. Distance baina ya mistari yao ndogo nzuri kwa uzuiaji. Kwenye C, wapo vertical sana, kila mpira wanaangalia kucheza mbele. Nafikiri hapa ndiyo sehemu ya kuboresha, kwa maana ukiwa vertical sana unahatarisha mpira kurudi kwako haraka au kuwapa wapinzani umiliki wa mpira. Case study kipindi cha pili, red flag ya jana, decision making ya wachezaji hasa wakifika mbele haikuwa ya kiufanisi mara nyingi. Eneo la kuboreshwa sana hilo. Siku ya wananchi, mashabiki waliitika. Kila la heri kwa msimu mpya. Na hii ni Naomi Sports, endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia, kuenjoy taarifa zetu za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo jana tumeshuhudia Young Africans ikiumana dhidi ya Bandari FC kutokea Kenya, ambako bao la kwanza la Young Africans na la mwisho, ambapo mpaka dakika 90 mchezo ulikuwa 0-1, Bandari FC 0 Young Africans 1, ambapo Celestine Ecua ndiye mfungaji wa bao hilo dakika za mwanzoni kabisa mwa kipindi cha kwanza. Tamasha hilo lilisindikizwa na burudani mbalimbali, ambapo msanii maarufu Zuchu alitumbuiza katika tamasha hilo la kilele.